Uchawi, alama za uchawi, alama za uchawi, alama za uchawi, alama za uchawi. Nyongo zinapasuka, nyongo zinapasuka, nyongo zinapasuka, nyongo zinapasuka, nyongo za uchawi. Yeyote aliyewaroga, yeyote aliyewaroga, wanainua mikono juu, wale wenyewe wainua mikono juu. Yeyote aliyewaroga, yeyote aliyeroga familia, yeyote aliyeroga ukoo, pigwa na radi ya Yesu, pigwa na radi ya Yesu. Ninatuma musako, kusanya mapepo, kusanya majini wanaopiga serikali, na wao watapigwa hivyo, hata siku watakuwa viongozi. Inua mikono yako, sauti chini, inua mikono yako juu. Ninasikia Roho Mungu akiniambia kwamba mlisema ni one term, lakini Mungu anakuuliza wewe ulichagua kula vizuri. Ni kila sera aliyesema yule jamaa, Roho Mungu anasema amefanya, lakini watu hawajawahi msema. Aliwaambia mtaona pikipiki ya stima, ninaona pikipiki za stima. Alisema gari ni ya stima, na nimeziona za stima. Akasema atajenga manyumba, na nimeziona manyumba. Akasema vitu vyote na yeye amevifanya, lakini hamjawahi mpea president wenu time awafanyie kazi. Kila siku ni kumutusi, kila siku ni kumwaga viatu. Nyinyi madharau aina gani? Nyinyi kizazi cha nyoka, mlilaaniwa na nani? Mnatusi mpaka kiongozi, mpaka lini mtatusi viongozi? Leo hii mkitusi viongozi wenu, hamujaona kiongozi mzuri. Inua mikono yako juu. Unaweza kubali, nilimuona Riggy G akifananishwa na Judas Iskarioti. Nikaona huyo mnaita Riggy G alikuwa kwa serikali, alipotoka kaiongea serikali vibaya, yeye ndiyo Judas sasa. Lakini dakika ya mwisho Riggy G atalia peke yake. Hata yule Ruto mnamuona amewaibia, hata mengine ni ya uongo mnamwekelea, maana yeye mwenyewe anang'ang'ana aone kama Kenya itabadilika. Uchumi ilikuwa juu, leo hii unaendesha pikipiki ya stima, leo hii uendangi kwa petrol station, unachachi unaenda, hata gari uendi petrol station. Hata hii hamujaona wanangu, hamujaona hata hiyo, hata hii hamujaona. Mnadanganya na kublackmailiwa akili. Roho aliniambia kama ni kazi Ruto amefanya, hakuna kitu ungepewa bure, lazima ungeng'ang'ana upewe. Ile pikipiki ya stima ungepewa bure, ungepewa bure, si lazima ununue. Watu wenye hawana pesa ndio wanatusi, na wale wako na pesa ndio wanayeongelea serikali vibaya. Kama Riggy G hawezi enda kuomba Mungu msamaha, Mungu anamuonyesha. Maana Riggy G anachochea watoto wetu wamwagike damu. Basi nawaambia leo hakuna mahali atawapeleka. Yule ni ukoo wa Judas Iskarioti. Siogopi kusema. Naweza sema mniweke kwa gunia, lakini pole, nimeshasema. Riggy G alifananishwa na Judas Iskarioti. Dr. William Samoei Ruto akafananishwa na Yesu. Amewasaidia lakini hamjawahi sema. Si alisema anajengea mama mboga, mtajengewa soko. Niliona amejenga soko nzuri sana Mombasa, lakini hawakumkaa. Akienda kufanya kitu mnampiga vita, akienda kufanya kitu mnampiga vita. Ndio maana hata President William Samoei Ruto hawezi fanya kazi na amani. Anafanya Riggy G na mtusi hapa, anafanya mwingine hapa chini na mtusi. Mupee rais, mwaka imebaki moja, wafanyie kazi, na wengi mtakuja kuamini alikuwa anafanya kazi. Hata wengine wanauawa, haki unaweza kuja, hata Ruto hajui. Do you know Joseph was in prison? Joseph was innocent but he was in prison. Is it okay? Yusufu alifungwa kwa gereza makosa si ya juu. Kweli ama uongo? Joseph was in prison innocent. Joseph was innocent but he was in prison. And today I say this, let Almighty God. Wanampiga vita kwa sababu Ruto alikuwa kila siku na Biblia. Leo hii mnamgeuzia mkisema mambo mabaya. Yule Riggy G alikaa na yeye kwa ofisi. Hakuna siku Ruto alimuuza, alimuongea Rais Uhuru mabaya, mpaka siku ile tu Uhuru alisema Raila tosha, ndio siku Ruto alimgeuka Uhuru. Kweli ama uongo? Na akasema kama ameenda kwa huyo na mimi nimeenda kwa huyo. Ruto alikuwa anaongea uzuri wa Uhuru mpaka dakika ya mwisho. Siku tu Uhuru alisema Raila tosha, Ndio Ruto alitoka. Kweli ama uongo? Na ni kwa nini? Maana Rais Uhuru alikuwa anajua akitoka amwachie Raila, kwa maana naye Raila alimkubalia. Omba msamaha kuanzia leo. Kenya yenu itamwaga damu. 2027 hamuna rais, hamjajua ni nani. Mara Matiang'i, mara watermelon, mara watermelon, mara kuna mwingine atakuja. Hamuna rais. Hata mkisema one term, msipoona vizuri, dhabihu ina nguvu. Ule jamaa hata akitoa sadaka mnaikataa, Mungu atamchagua tena. Si ajabu Ruto aende second term. Si ajabu aende second term. Na Mungu wangu aliye mbinguni, msipoona President William Samoei Ruto amefanya kazi, lakini hamtaki ukweli. Tukiongea ukweli mtatuweka kwa gunia na msema ameniua. Mimi nikikufa leo, Ruto hajaniua mahali. Wenye wataniua ni opposition waligijii wanayepiganisha watoto na matusi. Ile sio kampeni. Ambia Riggy G atafute sera yake. Hata kama atafuta sera, asema atatunulia ng'ombe, atupee kila mtu tufuge maziwa, nitampea kura. Lakini kama anapinga Ruto na alisema sera zake amezimaliza. Alisema sera ya pikipiki, ameleta ama hajaleta? Boda boda, si ameleta ya stima? Akasema ataleta gari ya stima, si ameleta? Hiyo ni sera yake. Akasema mama boga atawajengea soko. Mnataka nini ingine? Ama mnataka ajenge wape bure? Amejenga nyumba hapo mkasema ni za devolution. Tuingie kwa maombi. Na ubiri leo Sunday. Let us worship the living God. Tumuombee hii mwaka imebaki, tupee Ruto kazi time atufanyie kazi. Wallahi atafanya kazi nzuri. Mkimpea time atafanya kazi nzuri. Sio wote wanayemchukia Ruto. Msipochunga, ombea Riggy G. Mungu anaweza mpeleka hospitali. Awache kupiganisha vijana wetu. 35 years mpaka 18 wamekufa bure tu. Sasa angalia, hakuna vijana, wameisha. Vijana wameisha. Unasema ni Ruto anaua. Joseph was innocent but he was in prison. Watu wangapi wako kwa jela na wana makosa? Tuko hapa tunalia. Hawa ninaombea wakipona, hata Kenya yangu ipone kwa jina la Yesu. Ninaomba leo Kenya ipone, Kenya ipone, nipate manabii wa kweli. Hakuna jambo litafanyika chini ya jua bila Mungu kufahamisha nabii. Leo Mungu ameniambia kama nabii, nimekuletea ujumbe. Vita inayopigana serikalini ni waliokuwa kwa serikali ndio wanapiga serikali. Sisi hatuna chochote, tunapigwa kule. Mwanangu, patikana uombee Kenya tu, uombee Kenya tu, tolee Kenya sadaka na mtaenda mbali kwa jina la Yesu. Ninapoombea wanapona, vile naombea wazimu wanapona, hivyo ndivyo na nyinyi mtapona. Huyu nilimwombea wazimu, lakini akija hapa aliniambia ujumbe umesema, ndio huyu, njoo. Akwambia kama yeye hakuambiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Vile tu nabii wa Mungu amesema hapo ni ukweli. Tuiombee nchi yetu ya Kenya. Neno hili ambao nabii amesema hapo ni ukweli. Nilipata ufunuo kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, na nikaambiwa ya kwamba nikaweze kuomba kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo ujumbe huo niliupata nikiwa kwenye mlima. Kwa hiyo nikitia nguvu hapo, nasema kitabu ya Amosi mlango wa 3:7 inasema Mungu atafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake. Chochote ambacho nabii anachokitamka, hata kama kitachukua muda kuja na kutimia. Tuombe kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, na Mungu ataachilia amani. Amen.
Mtakaa na heshima na viongozi na Mungu atawabariki. Lakini mkidharau viongozi, hata nyinyi hamtawahi barikiwa. Usiwahi mtusi mfalme, maana ukimtusi mfalme umemtusi Mungu, maana mfalme ndiye amewekwa na Mungu. Usiwahi, hata kama ni mbaya. Angalia nchi kama Uganda, Museveni ametawala kwa miaka mingi, lakini umeisikia Muganda akipiga Museveni vita? Kama wanapigwa wanapigana huko, lakini ukijulikana utapatikana kwa mto. Kenya unatusi rais mpaka unamchora akiwa acrobatic, unachora rais pusi. Yaani mpaka mnatoka Kenya mnaenda kutusi mpaka Samia Uganda, Tanzania. Nyewe Kenya nyinyi hatari, hata muogopewe sana. Kenya siami, nitakaa nikiwaombea. Kenya is a better country. Kila ukitaka kila mtu mzuri hapo Kenya. Pasta mzuri Kenya, mchoraji mzuri Kenya, mpiga picha mzuri Kenya, daktari mzuri Kenya, kila kitu kizuri Kenya, mwanamke mzuri Kenya, kila kitu Kenya, nyama mzuri Kenya, nyama ya kusupplywa Kenya, unga mzuri Kenya, mpaka unga inaitwa Taifa leo. Yaani Kenya iko na vituko. Keyboardist mzuri Kenya, pianist mzuri Kenya, kuzaa vizuri Kenya, kupiga mapenzi ya viatu Kenya. Yaani Kenya ni mzuri. Yaani hapa nitakaa. Haisitoi Kenya. Deliverance mzuri Kenya. Lakini Kakande huyo Uganda. Kakande anafanya hivi. Wacha nikwambie, sio wote wanaanguka mapepo. Kuna wachungaji roho wa Mungu akianguka wanasema ni pepo. Yaani kuna wachungaji hawajui roho na hawajui pepo. Roho wa Mungu anaanguka, kamata hiyo pepo, kamata. Touch, touch, touch. You don't know the spirit of God and the demons. So everyone when it falls down, you call demons. You don't know if the Holy Spirit is taking place. But I pray for you. My God, heal the family. In Jesus' name. Okay. Loose. Receive the power of God. In the name of Jesus. Pokea neema ya Bwana. In Jesus' name. Receive it. Bless Jesus' name. Receive mtoto kwa Yesu. Amen. Shalom. Piga Yesu makofi mazuri. Wakati ambapo utaona unaongelewa, neema ya Bwana iko juu yako. Wakati unaona unasemwa, roho ya Bwana iko juu yako. Wakati unaona unaongelewa mabaya, wameona hatua unapiga ni hatari. Natabiri siku ya leo, yeyote aliyeingia mahali hapa, usirudi vile ulivyo. Alipoingia chomboni, alienda mambo ingine ambayo ilikuwa ni kwao. Alipata mtu ako na ugonjwa wa posa, akamgusa akamponya. Wazee wakanung'unika, huyu ametoa wapi hizi nguvu? Naomba leo ubarikiwe, mpaka watu waulizane maswali, huyu ametoa nguvu wapi? Wacha Yesu akubariki, wacha Yesu akuinue. Wakati wanakusema mabaya, na Yesu anakuinua mwenyewe. Wakati wanakukejeli, na Yesu anakuinua mwenyewe. Natabiri kuanzia leo, Yesu akupe upako chungu nzima. Piga Yesu makofi mazuri. Naongea leo nikisema tu mwanangu, muache rais wenu afanye kazi tu, atafanya vyema. Angalia Sakaja alinunua drums zikawekwa town, vijana wakaharibu. Yaani Kenya itaendelea vipi kama Sakaja amenunua dramu ameweka? Si basi mngesema tu tena siongeze kuliko kuharibu. Ndiyo kimetendeka, haujui nani ametenda. That man was in prison innocent, Joseph. Unaweza fungwa makosa si yako na wewe. Chunga sana, chunga sana, omba. Saa hii nikihubiri hivi, wale under 18, I think 18 years to 35 years watakuvamia wewe. Chunga kuanzia leo. Piga Yesu makofi mazuri. Mtoto amka, baba hapo, sema amen. Haya, Bwana Yesu apewe.